Naam, e bwana, inakuwaje? Ni mambo vipi tena wakati mwingine na saa nyingine, katika kipindi chako pendwa kabisa cha dakika 5 za nguvu, tunaamua kukupandishia tena update nyingine ambayo tumeona kwamba tukuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea katika siku ya mwananchi, katika kilele cha siku ya mwananchi, shughuli ya hawa watu wa Da Young African. Sasa moja kati ya issue ambayo imekuwa tukiulizwa sana katika comment za wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel ya Muga Sports News kuhusiana na wasanii ambao watakuwepo katika kilele cha siku ya wananchi. Sasa hii hapa ni update ambayo tutakuletea idadi ya wasanii ambao watakuwepo katika kilele cha siku ya mwananchi hapo Jumapili uwanja wa Taifa. Sasa hii hapa imekuwa ni update ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiulizia kwamba ni vipi shughuli hiyo itapambwa na wasanii gani. Sasa kumekuwa tu na skendo ambazo zimekuwa zikitambaa kwamba kutakuwa na Koffi Olomide kutoka DRC Congo. Sasa mimi nakuletea idadi ya wasanii wote ambao watakuwepo ambao watalipamba jukwaa hilo la siku ya kilele ya Da Young African. Sasa moja kati ya msanii ambaye anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana kuhusishwa na hii hapa issue ni Koffi Olomide kutoka Congo DRC. Hii hapa imekuwa ni issue ambayo ikizungumziwa sana. Sasa ukiachana na huyo, sasa kuna wasanii wengine ambao pia wamehusishwa. Kuna Chege Chigunda ambaye pia amehusishwa katika kulipamba jukwaa hili hapa la siku ya kilele ya wananchi ya Da Young African wa siku ambapo watakuwa wakitambulisha wachezaji wao. Sasa tukiachana na huyo kuna mwingine Mheshimiwa Temba. Temba naye pia amehusishwa kushiriki katika jukwaa hilo. Tukiachana na huyo kuna mzee wa Bwax naye pia ametajwa kuhusika. Tukiachana na huyo kuna Juma Nature naye pia akahusishwa katika kulipamba jukwaa hilo. Tukiachana na huyo pia kuna Baba Levo. Baba Levo naye pia amehusishwa katika kulipamba jukwaa hilo. Tukiachana na huyo kuna Jinako na kuna Billnass na wasanii wengine wengi na kina Nandi ambao watakuwepo pia katika hilo tamasha. Pia hatuwezi tukamsahau mwanamama anayefanya vizuri sana Shilole pia Shishi Baby naye pia atakuwepo katika hili hapo tamasha la siku ya wananchi. Sasa hizi hapo tu ni list fupi ambazo tumeamua tukuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kita happen katika siku ya wananchi ambayo itafanyika Jumapili hii uwanja wa Taifa. Tukiachana na hilo sasa, kuhusiana na wachezaji ni vipi ambavyo wamefika, kwa sababu pia tulikuwa na taarifa kuhusiana na wachezaji wengine ambao walibakia kule Morocco. Sasa kwa taarifa ambazo tuko nazo, wachezaji wote ambao walikuwa wamebaki wamekwisha kufika nchini Tanzania masusi kabisa kwa ajili ya kufanya hii hapo issue ambayo itakuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. Sasa kwa wewe sasa ambaye huja subscribe, sasa hivi ni wakati wako kwa kuhakikisha tu kwamba hupitwi na kitu chochote kuhusiana na michezo ambayo itakuwa kuhusiana na habari za michezo ambazo zitakuwa zina happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu kwamba tunakuletea hapo ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamebakia Morocco tayari wameshakwisha kufika jijini Dar es Salaam. Imeonekana kwamba wamefika leo majira ya mchana saa 6 hivi kutokea Morocco. Kwa hiyo list nzima ya wachezaji waliokuwa wamebaki Morocco pia wameshakwisha kufika hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kumalizia hilo jambo lao. E bwana, sasa mimi nikwambie tu kwamba sina la ziada, lakini kuna moja kati ya comment ambazo nimeona pia nikuletee hapo ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu pia baada ya kuposti hii issue ya Yanga wasanii ambao wataperform, kuna comment za wafuatiliaji pia waliweza kutoa comment zao kuhusiana na wasanii ambao watakuwepo katika tamasha hilo. Sasa kuna baadhi ya comment ambazo nitakuletea tukianza na huyu hapa anaitwa Omari Mgoba kutoka Dar es Salaam, anasema hongera sana wananchi, hamna shughuli mbovu. Tukiachana na huyo, kuna huyu hapa anaitwa Dio anasema wameanza kutapatapa. Tukiachana na huyo, huyu hapa anasema siku hizi wanajiita makorokocho. Tukiachana na huyo Huyu hapa anasema siku hiyo itakuwa ni babu kubwa, tunaisubiri kwa hamu. Hizo tu ni baadhi ya comments ambazo nimekuletea ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea na ili ujue pia tunakupata kwa uzuri kabisa kwa wewe ambaye unatuma comment. Sasa kwa wewe ambaye unahitaji kutuma comment, nenda kwenye comment section, andika comment yako, lakini pia mimi nitakuja kupita nayo katika update ambazo zinafuata. Sina la ziada, bye bye.